MICHEZO YA OLIMPIKI YA WALEMAVU MAALUM, YANI Special Paralympics Olympics, ni mashindano makubwa duniani kwenye michezo kwa wanariadha wenye ulemavu. Ili kuendeleza michezo hiyo, shirika lisilo la kiserikali la Special Paralympics leo limeandaa maonyesho ya michezo hiyo katika shule ya wavulana ya Bungoma katika kaunti ya Bungoma baada ya siku 3 ya warsha ya kutoa mafunzo kwa makocha na watu wanaoishi ama makocha wa watu wanaoishi na changamoto za kimaumbile katika kaunti ya Bungoma. Ni taarifa ambayo nilikuandalia hapo awali. Hebu sikiliza.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Michael William amesema kuwa michezo hiyo ya maonyesho imeandaliwa baada ya makocha kutoka sehemu tofauti katika kaunti ya Bungoma kupokea mafunzo ya siku 3 kuhusiana na michezo hiyo ya watu wanaoishi na changamoto za maumbile.
This organization is called Kipita. Kipita brings together all the institutions meaning schools, integrated schools, special unit schools, both for intellectual disability and other disabilities. They're also in charge of hearing impairment, visual impairment, physically handicapped. They bring together all these institutions and harmonize their sports calendar.
Aidha, William amesema kuwa nia ya warsha hiyo ni kuona kuwa watu wanaoishi na changamoto za ulemavu wanapata kujifurahisha na kuwa na ushindani mkubwa miongoni mwao na hata dunia nzima. Aidha, amesema pia nia ya michezo hizo ni kuona kwamba watu wanaoishi na changamoto za kimaumbile wanashirikishwa pakubwa katika shughuli tofauti, huku akiwataka wazazi wanaoendeleza unyanyapaa wa kuwaficha wanao wanaoishi na ulemavu kukoma dhana hiyo potovu, huku akiwataka kujiandikisha ili wanao waweze kutambulika.
We have agreed to support each other to ensure that whenever they have an activity, we are there for them, and whenever we have an activity, we are there for us. Have agreed together with the chairman of Kipita and his NEC, Bwana Omanyala. He's represented here today by Mr. Towet, who is his vice chair, and they will sit out with the NEC, give us their work plan, and then we harmonize it, and we'll call it a unified sports work plan within the area of special needs. Struggling with our families. I think these are just cultural differences in cultural values. Parents are still hiding their kids at home. So we want to take this opportunity to tell parents, these are kids like yours. Wacha kufunga mtoto, kufungia mtoto nyumbani, haoni hata jua. Toweni watoto nyumbani, waleteni hizi mashule. We have established clubs with our coordination with our teachers. Madam Elizabeth is a coordinator in Bungoma County. Our communication channels are open. We can come safe, ensure that your child is also included in our programs.
Kwa upande wake, Nicholas Kai ambaye ni kocha na mwalimu wa makocha wa michezo spesheli ya watu wanaoishi na ulemavu amesema kuwa wamehakikisha kuwa makocha wamepata mafunzo ya kuendeleza michezo hiyo ya Special Paralympics.
Tuko hapa kuhakikisha tunafanya mazoezi au majaribio ya kile ambacho kinatakikana kutendeka kwa Special Olympics event. Ni kuhakikisha coaches wametrainiwa throughout Republic ya Kenya.
Naye Martin Towet ambaye ni mwenyekiti wa michezo ya watu spesheli wanaishi na ulemavu mkoa wa Magharibi, naye pia amesifia hatua hiyo na kusema kuwa wameunga mkono hatua hiyo ili kuona kwamba wale wanaoishi na ulemavu wanapata mafunzo yanayofaa.
On behalf of our leadership, I'm very, very excited to partner with Special Olympics to make sure that we take the learner with special need an extra mile to be able to make them fulfill their potential.
Vilevile Elizabeth Amachani, mwalimu wa wanafunzi wanaoishi na ulemavu ambaye pia ni mkurugenzi wa michezo hiyo katika kaunti ya Bungoma, ameshukuru shirika hilo kwa kuandaa hafla hiyo katika kaunti ya Bungoma baada ya hafla hiyo kuandaliwa katika kaunti ya Busia na Vihiga, akisema kuwa mafunzo hayo yatatolewa katika kaunti nzima ya Bungoma. Brian Ikologoli, Sasa Radio.